Kwa shukrani na pongezi kwako mgeni rasmi kwa kuweza kukubali kuja kutufanyia hii kazi, lakini tuna imani kazi hii utaifanya ukizingatia hawa ni watu wako na simu ya haya mafunzo unajua vizuri, tumekutafuta kwa makusudi ili uje uweke msisitizo. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Mimi binafsi nimefurahi kukutana na wewe. Afisa elimu mkoa, na mafunzo wakati fulani yanakutanisha, ndio raha ya mafunzo. Hata nyie huenda somewhere mlikutana, leo mmekutana tena. Pia nikushukuru mkuu wa chuo kwa kuweza kutuhost, umetupokea vizuri kwa taarifa niliyopata, na sio mara ya kwanza tumekuwa tukitumia haya majengo yako kukutana na hawa walimu. Kipindi cha KK tumekuwa na mizunguko ya muda mrefu hapa. Tunashukuru sana kwa kuweza kutupokea, lakini na wewe pia umechukua fursa hiyo hiyo kuwaasa walimu uweze kuwapokea wanafunzi wako vizuri, hasa wa kike. Lakini niwashukuru wawezeshaji, ndugu zangu wawezeshaji, mimi nawashukuru sana. Taarifa zenu ninazo na siku ile wakati wa kufunga ile TOT mimi ndio niliyekuwa mgeni rasmi. Kwa kuna vitu ambavyo tulipeana, hamjaniangusha kwa kweli, hamjaniangusha. Kote nilipopita nilikuta mambo yanaenda vizuri, kumbe tulielewana. Lakini nawapongeza pia kwa sababu na wao ni sehemu ya quality assurance through TOT, na wao pia wamepata mafunzo ya aina hiyo. Kwa sisi kwetu tumetiki kwamba hata maafisa taaluma ngazi ya halmashauri tumeshawa train kama tunavyo train nyie. Kwa hiyo ndugu zangu niwashukuru sana sana sana, lakini niwapongeze nyie wana mafunzo. Msingekuwepo hapa tusingejua ujio wenu tena kwa asilimia 100. Ndio maana tuko hapa Haitemo, tuko hapa. Hata mwenyekiti msingemchagua kama msingekuja. Kwa hiyo ujio wenu ni baraka kwetu. Lakini nawapongeza zaidi kwa sababu gani? Mratibu amesema kundi lililobaki ndio kubwa. Kundi lililobaki ni 8127. In total nyewe mliohudhuria hapa ni 8096. Kwa hiyo ina maana ni mkono wa Mungu ulikunyanyua, wala sio nguvu zako, kwa sababu kwanza ukujua, ulijua. Mimi mafunzo nilikuwa nayafahamu kwa sababu mimi ndio niliandaa, lakini wewe je, ulijua? Hata mkono wa Mungu kwa kunyanyua kwamba sasa nenda Marangu. Ukuwekwa kundi la mwisho. So kwa kawaida wewe mpaka kesho, kesho kutwa unakuwa umemaliza, sio? Wale wengine tunaendelea na mapambano ili na wao waweze kupata, lakini niwahakikishie timu iliyobaki 8127, waambieni watulie, haya mafunzo na wao tutawapa. Tunaenda kwa awamu. Mikakati inaendelea, mawasiliano yanaendelea, tutawatrain pia, kwa sababu tuliacha fursa na shughuli zingine ziendelee. Tuchukue nusu yake, tuje tuchukue pati nyingine nusu yake, lakini tunatarajia ukava maafisa elimu. Mgeni rasmi hapa naye suni kwenye tarehe 25 hivi naye atakuja tumpe dozi kama hii ya kwenu kule Bagamoyo. Maana maafisa elimu mkoa, maafisa elimu halmashauri, tutaenda nafikiri ile awamu ya pili ile itaenda pamoja, wale 8127 tutaenda pamoja na wale wa ngazi ya kata, maafisa elimu kata. Lakini ni bahati kuwa wa kwanza kama mlivyokuwa wa kwanza. Wa kwanza ni wa kwanza. Okay? Kwa hiyo mimi niwapeni hongera sana specifically nyinyi. Sasa tukiacha hapa pongezi hizo, mimi kabla mgeni rasmi hajasema chochote, mimi nitajaribu kusummarize tunategemea nini kutoka kwenu. Kwanza mtafundishwa maeneo ya Tajwa hapa. Tutafundishwa kwa ubora kabisa ufundishaji na ujifunzaji. Sasa hivi umeshapata kidogo ujuzi, maarifa ya kuweza kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji. Huo ndio usimamizi wa ubora. Tunategemea nini? Tunataka tuone walimu wako wanakuwa na scheme of work, wanakuwa na lesson plan. Badala ya mtu kujinyanyukia anaenda kufundisha darasani. Hivyo vyote hivyo, quality assurance, udhibiti ubora, hivyo vyote uviangalie kwa kupitia watu wako. Yuko mwalimu wa taaluma. Vyote viangaliwe. Haya, kingine usimamizi wa utekelezaji kwa mtaala. Mtaala unao, muhtasari unao, haya, utekelezaji wake unaosimamia, watawapitisha tu. Utakuwa na issue ya uongozi na utawala. Wewe mwenyewe ndio maana sisi hatukuchukua kile kiunzi kama kilivyo tukaja kuendeshea mafunzo. Tulichokifanya, tuchukua kile kiunzi cha udhibiti ubora. Hawa udhibiti ubora wanakijua, sababu wameshapitishwa. Tulikichukua kile kiunzi tukakifanyia ufafanuzi. Badala ya kwenda kupima tu uongozi na utawala, tukaongeza zaidi, tuka-expand kwamba uongozi ni kitu gani, utawala ni kitu gani, exactly ni vitu gani ambavyo unaenda kuviangalia kama unataka kujipima. Na bahati nzuri tumeweka mpaka namna ya kujipima, namna ya kumpima mwingine na namna ya kujipima wewe. Kwa hiyo maana wakikuta kwamba kuna vitu havijafanyika vizuri, ni sawa na kwamba umepewa mtihani, sio umepewa mtihani unalala nao. Yaani ukijua yale maswali uliyopewa yataingia yenyewe kichwani, kwa sababu umelalia kichwani uchagoni. Na hivyo vyote tunavyoviona hivi, vyote tunavyoviongelea hivi, ndivyo hivyo hivyo wale wadhibiti ubora wa nje watakuja kuviangalia kama vilivyo. Sasa kwa nini usisafishe nyumba yako kabla hawajaja? Watakuja kuangalia mpango kama upo, wataangalia standard ya mpango. Sasa wakati mwingine shuleni unaenda unakuta mtu ana kikaratasi kama hiki, anambia huu ni mpango wa mkuu sekondari. Yaani eti huu karatasi hii peji moja ni mpango wa maendeleo wa shule ya mkuu. Kwa hiyo watakuja kuangalia kitu kama hicho. Lakini mmeweza kupitishwa hapa, mtapitishwa hapa issue ya staff training and development. Sitaki kuwa preempt wanaofundisha, lakini nataka nikupe vitu vya msingi. Wakati fulani unaweza kukuta ni mwalimu mkuu au mkuu wa shule, unadhani capacity building ya walimu wako ni kwenda ADEM, ni kwenda Marangu, ni mentorship. Mentorship ni kwamba mwalimu akija ni mgeni, bado hajawa darasani. Na niwaambie, wakati fulani tukiwa shuleni, tukiwa na principal hapa hapa Marangu, mara nyingi hata nyinyi mlipokuwa mnasoma, mlikuwa mna struggle tu mfaulu mitihani. Lakini lini ya kusema sasa umeelewa ukafanye kazi? Ndio maana hata wanapeleka block teaching. Kikubwa mkiwa shuleni, hebu tukumbushane, mkiwa shuleni asilimia kubwa ziweke kufanya nini? Sikufaulu mitihani, sio? Kufaulu mitihani. Sasa leo unawezeshwa nje ya kufaulu mitihani, mitihani ishafaulu. Lakini tunataka ufanye kazi. Kwa hiyo tutategemea tuone unafanya mentorship kwa walimu. Fanya capacity building ya ndani. Fanya capacity building ya ndani. Mimi niwape mfano. Mimi sikuwa na mashaka yoyote kuhusiana na hii kazi. Inaendelea nchi nzima, sina wasiwasi kabisa. Kwa sababu nimeshawajenga watu wangu. Wananipa confidence. Si kama tunaelewana? Nyie mnasimamia shule na mimi nasimamia shule. Yaani kwa lugha ya Kifaransa shule na Kijerumani shule inabaki shule, whether ni university, ni primary, ni secondary, ni chekechea, school is a school. Kwa sababu ya components, kutakuwa na wanafunzi, kutakuwa na walimu, Kutakuwa na miundombinu, kutakuwa na eneo la kujifunzia. That is all. Kutakuwa na mtaala na kadhalika. Unajenga capacity. Hawa vijana wangu hawa kina Mwita hawa, wengine wametoka sekondari, wengine wametoka primary, lakini anafika ni mwalimu wa hesabu au ni mwalimu wa kompyuta. Anatakiwa, mwingine unaweza kukuta hata walimu hajasoma, ila ni expert wa kompyuta, na mimi nahitaji mkufunzi wa kompyuta. Sasa unamchukuaje kumjenga aje afundishe masomo ya ualimu? Hiki mnachosoma ni masomo ya ualimu, lakini kwa sababu ya capacity building, internal capacity building, unakuta wanafanya kazi, na ndio maana mimi sina mashaka. Yaani sina mashaka, I'm very comfortable. Kote ripoti ninazopata wako vizuri. Kwa naomba mkafanye haya. Lakini tunaongelea mazingira. Mazingira mnayafahamu. Mazingira ya shule bora mnayafahamu. Sisi tumeyafafanua mazingira bora yanaonekanaje, ili na wewe uendelee kustruggle kuyaweka mazingira bora kwenye shule yako. Mazingira kuna community engagement nini na mahusiano na jamii. Shule sio ya kwako, wewe ni mwalimu mkuu, shule sio ya kwako, shule ni ya jamii. Wale ndio wanaoleta watoto. Wewe kazi yako ni kuwalea wale watoto, kuwafundisha wale watoto, lakini pia wana malezi yao huko wanakotoka nyumbani, kwani wao wana role gani? Kwa hiyo ukiachana na wale ni shida, wanaweza kukususia hiyo shule. Lakini tunaongelea mafanikio ya mwanafunzi na kadhalika. Hivyo ndio vitu sita ambavyo hawa ma external quality assurance huwa wanakuja kuviangalia pale shuleni kwako. Sasa tayari tumesha kutrain, tumesha kuwezesha. Sisi sote hapa tukiyaheshimu haya, maana yake tutakuwa na elimu bora kweli kweli. Sina dhibiti ubora. Yaani ubora maana yake ni nini? Ni standards zilizokubalika. Huo ndio ubora. Adherence to quality assurance kwa Kiingereza ni adherence to agreed standards. Kama inatakiwa kufika saa 1:30, standard saa 1:30. Kwa udhibiti ubora wako ni kuhakikisha walimu wako wanafika saa 1:30. Failure to that maana yake huwezi kusimamia ubora. Naeleweka hapo? Mimi sio mgeni rasmi, ila nafafanua, yani sehemu ya training. Kesho mimi kuendelea na hawa, mimi naenda eneo lingine. Kwa na mimi ni sehemu ya training yangu hapa kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo yote mkipitishwa mtakuwa maexpert wazuri. Lakini roho yenu ni kwenda kuwatrain wale wenzenu, kwenda kuunda kamati za ukaguzi za udhibiti ubora wa ndani, mkaziunde, mkawatrain wale walimu wa taaluma wale, waiteni, wapeni hii dozi, waelekezeni hizo nyanja zote, sababu na wao wanapaswa kuelewa. Lakini kwa sasa kwa resources zilizopo si rahisi kuwaita wote, haiwezi kuwa rahisi kuwaita wote. Kwa namna yoyote ile, udhibiti ubora ni nyanja zote, mazingira yote. Ukiangalia hizi nyanja sita, maana yake tumekava mambo yote yanayotekelezwa pale shuleni. Kwa zingatieni mnachopitishwa ili muweze kuwa sawa. Tuwekane sawa, tuwe vizuri. Lakini nimalizie, udhibiti ubora hauna tofauti na ukaguzi wa mahesabu ya fedha. Sisi kwenye taasisi zetu na nyie kwenye halmashauri kuna wakaguzi wa ndani wanapanda mpaka ngazi ya taifa. Kuna internal auditor general ambaye anaenda sambamba na CAG ambaye ni external. Kwa kabla yule external hajaja, tunatakiwa tuwe tumeshasafisha nyumba zetu. Kwa na nyie kabla wakaguzi wa nje hawajaja, wadhibiti ubora wa nje hawajafika, safisheni nyumba zenu ili wakifika wakute kila kitu kiko safi. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmewapunguzia kazi wao, lakini la pili, maana yake tutakuwa na standard kubwa kweli kweli ya elimu. Mpo nyewe walimu, mpo?
Na hicho ndio kipimo cha umahiri. Yaani usikia mtu mahiri kwa lolote lile, kwenye uvuvi, kwenye kilimo, kwenye kufundisha, lazima ina mambo hayo matatu. Nawatajia leo, sawa? Cha kwanza ni maarifa. Je, toka asubuhi umeanza kusoma hapa, unaweza ukaeleza maarifa uliyoyapata? Kwa hiyo hapa inabidi tupeane assignment sasa. Nawapa assignment hiyo. Ujiulize kimoyomoyo toka asubuhi. Maarifa ni hivi? Maarifa ni ule uelewa. Kwa mfano, mmeshawezeshwa trend ya udhibiti ubora. Kwa nini imechange kutoka kwenye ukaguzi wa shule, sio umekuja udhibiti ubora? Kwenye udhibiti ubora kumeongeza ushirikishwaji. Ndio maana nyie mnashirikishwa ili wasio wanakuja kuwakagua mnakuwa wageni. Wanakuja shuleni kufuatilia vitu ambavyo nyie wenyewe mnavyo. Je, umeelewa kama mimi nilivyokuelezea? Umeelewa kwamba kuna aina mbili za wadhibiti ubora, kwamba kuna wa ndani na wa nje? Haya, wa ndani tunaanza na mwalimu mkuu na mkuu wa shule. Tunaenda level gani? Ngazi ya kata, sio? Ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa, ofisi ya Rais TAMISEMI. Wote wale ni wadhibiti ubora wa shule. Sasa why wanakuwa ni wadhibiti ubora wa shule? Kwa nini? Kwa sababu ndio wenye shule. Ndio maana mabango yote ya shule imeandika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa wote hawa wale wana fall kwenye wadhibiti ubora wa ndani. Kuna wadhibiti ubora wa nje ambao ni hao wengine ni wawezeshaji wenu. Hawa ni wa nje kwa sababu kwanza wanatoka wizara tofauti. Wao kazi yao ni kusimamia ubora, kuandaa sera na kuzisimamia Wizara ya Elimu. Kwa wanapokuja kufuatilia, maana yake wanafuatilia utekelezaji wa sera, utekelezaji wa maagizo, wale wanaitwa wadhibiti ubora wa nje. Je, ulikuwa umeelewa kama nilivyoeleza? Sasa hiyo ni knowledge, ni maarifa. Kitu cha pili unachotakiwa uwe nacho, yaani kila siku unapomaliza kipindi ndani ya hizi siku tatu, una ujuzi. Ujuzi ni uwezo wa kutenda, skills. Mnafundishwa hapa, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana wazi kwamba hizi ni skills. Knowledge inaeleweka kama tulivyosema mwanzoni, lakini utatakiwa kuandaa mpango wa jumla wa shule, document. Iya, nasema mpango wangu wa maendeleo ya shule ni kurasa 20 huu hapa. Utatakiwa kwenda darasani kufanya quality assurance. Utatakiwa utoke hapo kwa watraini wenzio hiki ulichofundishwa, ulichowezeshwa. Hizo ni skills. Sasa je, toka asubuhi unaweza kuidentify skills ulizozipata? Ile tunaita attitudinal change, attitude. Attitude ni hivi, ni mabadiliko ya mtizamo. Tunapata mafunzo siku tatu hiki, sio? Yaani kati yenu kwanza mtachukulia mnayajua. Yaani hapo unaweza kukuta tayari kuna watu wanasema hayo yote haya mbona tunayajua, mbona ya kawaida. Lakini ukijiuliza umeyajua wapi? Hawezi kueleza. Kwa hiyo unakutana na huyo mtu ana maarifa mengi, ana ujuzi mwingi, lakini kwa sababu attitude ile hajabadilika mtizamo, kwa hiyo hawezi kuyatumia yale maarifa na ujuzi. Ndio maana somewhere wanafuatiliaga zile ziara za wakubwa za mawaziri, wakuu wa mikoa, wanaenda shuleni wanakuta mwalimu mkuu una milioni 700 kwenye akaunti miaka miwili, lakini huna vyoo, huna madawati, madarasa hayapo, watoto wanakaa chini. Yaani zinabaki story tu, sio?
Lack of aggressiveness. Standards zote tumepewa, ile nini, ile force accounts umeelekezwa namna ya kufanya, lakini unabaki unaogopa kuwapa washiriki wa mafunzo maarifa. Mmeniambia maarifa mnayo na mnaendelea kuyakusanya, sio? Inawapa ujuzi, ni uwezo wa kutenda physical, kufanya. Lakini cha mwisho ni attitude. Mambo matatu: attitude, uwezo wa kubadilika kwenda kufanya yale unayopaswa kufanya.